Habari za asubuhi na karibu sana katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoandikwa na kuchomoza asubuhi hii ya leo kutokea nchini Tanzania. Moja kwa moja na kamata gazeti Mwananchi mkononi mwangu. Gazeti hili limeandika manabii pasua vichwa, mjadala nchi nzima, sababu waumini kukimbia makanisa yao ya asili kufikiria kwao zatajwa. Mchungaji Hananja azungumzia utitiri wa michango kikwazo kwa waumini. Rais TAC, sadaka ni tatizo, watu wanataka utajiri wa miujiza bila kufanya kazi. Habari hii imeandikwa katika kurasa ya mbele kabisa ya gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii ya leo. Serikali yashtukia kitu kukagua mifumo ya mitihani vyuo vikuu. Wafahamu wagombea urais TLS. Tutakufahamu zaidi pia kuhusiana na habari. Kamata gazeti Mwananchi, imeandikwa katika kurasa ya mbele. Abiria stendi Mbeya wajisaidia kwenye ndoo vyoo mtihani. Habari hii imeandikwa katika kurasa ya 6 ya gazeti hili la Mwananchi. Shimo lilivyoua mapadri wawili Bruda kwa ajali. Tafahamu pia zaidi kamata gazeti hili la Mwananchi. Habari hizi zimeandikwa katika kurasa ya 4. Nakamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Habari Leo, pia kupitia kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika Benki ya Dunia yaibeba nchi uchumi wa kati, yaipongeza Tanzania mafanikio sekta ya maji, elimu bila malipo na ufundi. Samia atua Mpanda akagua kiwanja cha ndege. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. UN kuongeza nguvu kampeni ya Mama Samia. BOT tuko vizuri sekta ya fedha. Chalamila aagiza uhakiki mpya Kariakoo, aonya udanganyifu, awapa neno wafanyabiashara. Habari pia kutaka kufahamu zaidi, kamata gazeti hili la Habari Leo, nenda katika kurasa ya 3, imeandikwa hapo kwa undani zaidi. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Uhuru, kupitia kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika Rais Daktari Samia atua kwa kishindo Katavi. Chatanda, Rais Samia atashinda kwa kishindo uchaguzi 2025. Dr. Mpango aonya matumizi ya nguvu kwa wafanyabiashara. Ameonya namna gani? Kamata gazeti lako la Uhuru asubuhi hii ya leo uweze kufahamu zaidi pia kuhusiana na kile ambacho Dr. amekionya kwa wafanya biashara. Maagizo ya Majaliwa siku ya Mashujaa. Maagizo gani haya? Patie gazeti lako la Uhuru uweze kufahamu pia kuhusiana na maagizo ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mume mke jela miaka 30 kwa dawa za kulevya. Habari kamili inapatikana katika kurasa ya 8 ya gazeti hilo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti wa Machinga. Gazeti hili limeandika Rais Samia kupeleka gridi ya taifa Katavi ni katika kuhakikisha mkoa huo unapata umeme wa uhakika. Aahidi kukamilisha njia ya kusafirisha umeme yenye uwezo wa kilovati 132 ikiwa moja ya njia ndefu zaidi kusafirisha umeme katika eneo la Afrika Mashariki. Habari hii kamili utakuipata kama gazeti wa Machinga, nenda katika ukurasa wa 3. Habari kamili inapatikana hapo. Mpango awafunda maafisa biashara, awataka kutokuwa kikwazo kwa wafanyabiashara wakati wa utekelezaji wa majukumu yao. Habari pia imeandikwa katika kurasa ya 2 ya gazeti hili la Wamachinga. Dr. Tulia ateta na Putin uimarishaji wa amani duniani. Jafo ataka WMA kuanza kupima mita za umeme, dira za maji kabla hazijafungwa. Habari kamili inapatikana katika kurasa ya 5 ya gazeti hili la Wamachinga. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Mwanahabari, kutazama pia kila kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika Rais Samia aanza ziara Katavi, ni siku ya tatu, maelfu wajitokeza kumlaki. Habari kamili soma katika kurasa ya pili. Majaliwa aridhishwa ujenzi mnara wa Mashujaa Dodoma, amtaka mkandarasi Suma JKT kukamilisha kwa viwango na ubora ifikapo Julai 22 mwaka huu. Kesi mauaji mtoto Asimwe kupelekwa Mahakama Kuu. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwanahabari asubuhi hii ya leo. Dr. Tulia na Rais Putin wajadiliana namna bora ya kuimarisha amani duniani. Mwenyekiti Chadema Lindi na wengine 45 wahamia ACT Wazalendo. Habari hii kamili inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwanahabari asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu pia kutazama kile kilichoandikwa. Gazeti Taifa Tanzania. Gazeti hili limeandika suala la soko la Kariakoo la hamia TAKUKURU, wapewa maagizo kupitia mchakato wote wa kupitisha majina kubaini rushwa. Takufahamu zaidi, kamata gazeti hili la Taifa Tanzania, nenda katika kurasa ya pili, habari hiyo imeandikwa hapo. Miradi ya bilioni 149 kufikiwa na Mwenge wa Uhuru. Majaliwa akagua mnara wa Mashujaa Dodoma. Twiga Stars yapiga mtu kono la nyani Tunisia. Habari hii pia tutakufahamu zaidi kuhusiana na Twiga Stars. Kama gazeti Taifa Tanzania, nenda katika kurasa ya 18, habari hiyo imeandikwa hapo. IMF imetuvusha katika kipindi kigumu cha uchumi, Gavana Tutuba. Haya ni maneno yake. Tutakufahamu zaidi kamata gazeti Taifa Tanzania, nenda katika kurasa ya pili, habari hiyo imeandikwa hapo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Nipashe. Gazeti hili limeandika wateja wanavyopigwa ununuzi nyama buchani. Namna gani ambavyo wateja wanapigwa wanapoenda kununua nyama buchani. Kamata gazeti Nipashe, habari kamili inapatikana katika kurasa ya 4. Wakiki wa biashara soko jipya Kariakoo sasa kufanyika upya. Kuenguliwa kina wakili Mwakubusi kwa zidi kuchafua hali ya hewa TLS. Kenya bado kuna futuko, IGP ajiuzuru. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 17. Na kamata gazeti la mwisho mkononi mwangu, gazeti Mwanaspoti asubuhi hii ya leo. Gazeti hili limeandika Gamondi afunguka Mkude, mambo magumu kama vipi waje. Simba Sports kazi ndo imeanza. Mukwala itaka jezi ya chama. Habari kamili ukitaka kufahamu zaidi, kamata gazeti Mwanaspoti, nenda katika ukurasa wa 14. Na mimi kufikia hapo sina la ziada katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoandikwa na kuchomoza asubuhi hii ya leo kutokea nchini Tanzania.